Kwa majina naitwa Kabara Richard Maganja, ni mratibu wa huduma za afya Standing Voice. Standing Voice ni shirika lisilo la kiserikali ambalo makao makuu yake yako Isamilo mkoa wa Mwanza, na tunafanya kazi za kutoa huduma kwa watu wenye ualbino Tanzania. Kwa sasa hivi tuna mikoa 17 na mwezi wa sita tunaenda kwa ajili ya kufanya mapping mikoa mingine miwili ili iwe 19. Huduma zetu tunazozifanya ni huduma za ngozi, lakini pia na huduma za macho, kwa sababu watu wenye ualbino wanazaliwa wakiwa na upungufu au ukosefu wa rangi asili ya ngozi zao, lakini pia macho yao na nywele zao. Kwa hiyo kutokana na kuzaliwa vile wanakuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni kwenye uoni hafifu, kwa sababu ya kuzaliwa kukiwa na upungufu au ukosefu wa melanin kwenye macho, wanakuwa na uoni hafifu, wanapata changamoto nyingi sana katika shule kusoma. Kwa hiyo tunapofanya zile kliniki zetu za uoni hafifu, tunakuwa tunawapima na tunaona ni vifaa gani wanavyohitaji kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yao ya shule. Lakini pia kwenye kuzaliwa wakiwa na upungufu au ukosefu wa melanin, wanapata changamoto ya kupata saratani ya ngozi kwa sababu miili yao haina uwezo wa kuhimili na kusababisha ile mionzi isiwe na madhara kwenye miili yao. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wanapata saratani ya ngozi na wengi wao wanakufa mapema sana kwa sababu ya hizo saratani za ngozi. Kwa hiyo tunakuja na kliniki hii ambayo tunakuwa tuna mafuta yanayozuia mionzi ya ile ya jua kupunguza madhara ya mionzi hiyo, lakini pia tunakuwa na kofia pana, lakini pia kwa watoto wachanga tunakuwa na miamvuli. Na pia tunatoa elimu ya afya kwa ili wao wenyewe wajitambue, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya watu wenye ualbino kutojitambua wenyewe ni kwa nini wako vile, na watu wanaowazunguka pia wanakuwa waelewi kwa nini wako vile. Kwa hiyo tunatoa elimu ya afya, tunatoa vijarida ili angalau hata kama asipoelewa vizuri, akienda nyumbani mtu akimsomea aelewe kwa nini yeye amezaliwa vile, na anayemzunguka pia aelewe kwa nini huyu kazaliwa hivi, changamoto zake ni zipi, ili aweze kumsaidia.
Hongereni kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya.
Asante sana.
Tuambie, toka mwanze huduma hii nchi nzima, matokeo yake yakoje? Maana tumekuwa tukisikia saratani, watu wenye albino wanafariki kwa saratani. Tuambie sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hivi kwa wale ambao wamehudhuria kliniki mara moja, mara mbili, mara tatu, hali zao za ngozi zimebadilika sana, ngozi zao zimerejea kuwa kwenye afya. Lakini wale ambao hawajahudhuria kliniki hizi ndo changamoto kubwa, akija lazima umkute na saratani. Katika mikoa hii miwili ya Morogoro na Dodoma tumepata kama watu 15 ambao tunategemea kesho tutawafanyia upasuaji mdogo katika hii hospitali ya mkoa wa Dodoma. Na watu hao ni kama 7 kutoka mkoa wa Morogoro na wanaobaki wote ni wa mkoa wa Dodoma. Na tumepata kesi moja tu ambayo ni ya kupeleka Muhimbili. Ni mama ambaye alishawahi kwenda Muhimbili, tulimpeleka Muhimbili akarudi, tunampeleka kwa ajili ya check up ili waendelee kumwangalia ni jinsi ya kuna. Lakini kesi nyingine zote tulizozipata ni za upasuaji mdogo, kitu ambacho kinaonyesha kwamba kadiri tunavyoendelea na kliniki, ngozi za na afya za ngozi za hawa watu zinaboreshwa zaidi. Kwa hiyo tukiendelea na wao wakaendelea kuja, sisi tukiendelea kutoa hii huduma, maana yake ni kwamba watu hawa ngozi zao zinakuwa ni nzuri na tishio la saratani linakuwa halipo tena.
Kuna watu wanajiuliza kwa nini Standing Voice wanafanya huduma hii na isiyo mashirika mengine. Labda tuambie nini siri?
Mwanzilishi wa shirika letu ndiye kilikuwa chanzo cha Standing Voice kufanya hizo shughuli. Mwanzilishi ambaye ni Harry Freeland ambaye aliishi katika kisiwa cha Ukerewe, alienda kutembelea kisiwa cha Ukerewe. Na kisiwa cha Ukerewe kwa wasiojua kiko mkoa wa Mwanza. Alipokuwa kwenye kile kisiwa aliona jinsi watu wenye ualbino wanavyohangaika na wanavyokufa kwa saratani ya ngozi, na hakukuwa na huduma kwa kweli, kwa sababu yeyote aliyekuwa anahitaji huduma alikuwa anasafiri kwenda Moshi kwa ajili ya kupata hiyo huduma pale KCMC. Kwa hiyo yeye aliporudi kwao Uingereza alifikiria kuanzisha taasisi ambayo itatoa huduma ya kuokoa maisha ya watu wenye ualbino, na ndipo mwaka 2013 akalianzisha na shughuli zikaanza kanda ya Ziwa, na taratibu tunaenda Kukava nchi nzima, kwa sababu tutakuwa tumebakiza mikoa minne tu ambayo ni ya Rukwa pamoja na Songwe pamoja na Mtwara na Lindi. Ndio mikoa ambayo kufikia mwaka kesho mwezi wa 6 itakuwa imebaki, na tunategemea mwaka kesho hiyo tuongeze tena mikoa mingine miwili. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuwa kufikia 2025 tutakuwa tumekava Tanzania bara yote. Ndio.
Tuambie, licha ya mafanikio mengi, tuwashukuru kwa hilo, lakini nini changamoto zake ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto zipo kama mbili. Changamoto ya kwanza ni watu wenye ualbino wenyewe, na hili si walaumu. Wengi wanakuwa hawako tayari kutoka, na haya ni mazingira ambayo jamii imewajengea. Wengi wanaogopa, hata kama wanapopata taarifa ya kwamba kuna kliniki, wengi huwa hawaiamini ni kliniki au ni mtego. Kwa hiyo wengi huwa wajitokezi, lakini wengine pia ni wao wenyewe kujinyanyapaa, wanaona kwamba wao ndivyo hivyo walivyozaliwa, hata vidonda hivi ni sehemu ya maisha yao, kumbe hapana. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni watu wanaokaa na watu wenye ualbino. Wengine yani unakuta kwa sababu wapo watu wenye ualbino ambao ni watoto wadogo, watu wazima wanaokaa nao ambao sio wenye ualbino hawachukui initiative, inakuwa ni nini, hatua za kuwachukua na kuwapeleka kwenye kliniki, na hiyo inakuwa ni changamoto. Unajua, mtoto mdogo bila kubebwa na kupelekwa kwenye kliniki hawezi kwenda. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni changamoto. Changamoto tunayoipata kwa ujumla ni mahudhurio hafifu, kwa sababu unakuta katika wilaya kuna watu wenye ualbino 50, unakuta wanahudhuria labda 20 au 30. Hawa wengine waliobaki hawahudhurii. Na wengi wanaopatwa na saratani ni hawa wasiohudhuria, kwa sababu saratani ikigunduliwa mapema, ikashughulikiwa mapema, inapona. Lakini ukichelewa kuigundua ikafikia hatua zile za mwisho, haiwezi kupona. Kwa hiyo wengi wanaokuja na inashindikana kuwatibu ni wale ambao wanakuja wamechelewa. Lakini wakiwahi mapema wakaja wakahudhuria kliniki zetu, tutaokoa maisha yao.
Hapo umezungumza mwitikio mdogo wa washiriki. Mazungumzo yetu, kuna kiongozi mmoja amesema kwamba kingine kinachopelekea ni labda umbali, wanashindwa kufika kutokana na umbali na kuzingatia vyama hivi vya watu wenye ulemavu, uchumi wao si mdogo. Nyinyi kama Standing Voice, kuna chochote au kuna hatua yote ambayo mnaweza mkaichukua ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wana au mwitikio unakuwa mkubwa wa watu kuja ya kliniki?
Naweza nikakubaliana naye kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine naweza nikakataa, kwa sababu ninahisi kwamba kijana, mzee au mtu mzima au mtu anayekaa na mtoto mwenye ualbino anatakiwa kuelewa kwamba afya, mtu wa kwanza kuwajibika kwenye afya ni wewe mwenyewe. Hii ni afya na ni afya ya mtu. Kwa hiyo la kwanza wanatakiwa waelewe kwamba wanawekeza katika afya yao, kwa sababu kliniki zetu ni mara mbili kwa mwaka. Inakuwaje mtu ashinde kujiandaa angalau katika kila baada ya miezi 6 kujiandaa kupata nauli ya kumpeleka na kurudi? Unakuta nauli inaenda shilingi 5,000 au 10,000 kwa wale walioko mbali, 10,000 kwenda na kurudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa kujizoeza. Unajua wakati mwingine ni vizuri mtu akijua afya yake, aishughulikie afya yake. Tukiugua magonjwa mengine kama ya kuharisha, kikohozi nini, tunasafiri na tunaenda tunatibiwa. Lakini tunapokuja kwamba tuzuie saratani, inaonekana kwamba swala la kuzuia ili sio jukumu lake. Kama unataka nizuie saratani yangu, basi niwezeshe nauli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninaziomba halmashauri zinazoweza kule kanda ya Ziwa ambako tumekaa kwa muda mrefu zaidi kuliko huku, huwa halmashauri zinatoa usafiri. Yaani halmashauri inawajua watu wake wanakaa kata zipi, wanawasiliana nao, wanakaa kwenye vituo vya afya, alafu magari yanaenda yanawachukua na yanawaleta na kuwarudisha. Lakini wengine wanaoona kwamba hawana usafiri wanaweka tu bajeti. Ninaamini katika kila kata kuna usafiri wa umma. Haisi zinazotoka huko kwenye hizo kata zinakuja mjini. Kwa hiyo wanaongea na ule usafiri wa umma, madereva na makonda, wanawabeba watu wenye ualbino, wanakuja nao mpaka mjini, wanalipiwa nauli yao ya kuja na kurudi, alafu wanawasubiri, wanahudhuria kliniki na kurudi. Hilo linaweza likasaidia, lakini kikubwa, hebu tuwawezeshe, tujaribu kuambia kwamba afya ni mtaji wao wa maisha, wawekeze katika ile afya yao ya ngozi.
Tukiwa tunamalizia mazungumzo yetu, mmesema sasa hivi mpo katika mikoa 7.
Na Tanzania nzima ina mikoa takriban 31. Nini mikakati yenu kuweza kuhakikisha mnazifikia au mnafikia hata mikoa mingine iliyoko nchi nzima?
Na naomba nifafanue kidogo hapo, sio mikoa saba, tuko katika mikoa 17 na mwezi wa sita tunaenda kufanya kuangalia, yani kutambulisha mradi katika mkoa wa Njombe na Ruvuma, inakuwa ni mikoa 19. Kwa hiyo katika Tanzania bara tutakuwa tumebakiza mkoa wa Lindi na Mtwara, mkoa wa Songwe na Rukwa. Mikoa miwili ya kaskazini ambayo ni mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, wenzetu wa KCMC au RDTC wanafanya hiyo huduma huko. Sasa hivi tuko katika mikoa karibia yote isipokuwa hii minne ya Mtwara na Lindi pamoja na Rukwa na Ruvuma, ambayo mikoa mingine miwili ambayo inakamilisha iwe sita ya Njombe na Ruvuma tunaenda kutambulisha mradi mwezi wa sita kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 1 tutakuwa tunazunguka katika hiyo mikoa kutambulisha mradi ili mwaka kesho mwanzoni tuanze kliniki zetu, na tunategemea kufikia mwaka 2027 tutakuwa tumefika nchi nzima, ikiwa mnaona kwamba Tanzania bara yote itakuwa imefikiwa, halafu na Zanzibar mikoa yote itakuwa tumefikia.
Serikali ya awamu ya sita inajitahidi kuweka mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu. Nyinyi kama Standing Voice mnaiambia nini serikali, ambao nyinyi ni wadau kwa serikali, lakini ushauri wenu kwa serikali?
Cha kwanza tunashukuru. Unajua hapa tulipo ni taasisi ya serikali, ni taasisi ya umma, na bahati nzuri ni kwamba kila tunakokwenda tunafanyia kazi kwenye taasisi za umma na tunapata msaada mkubwa sana. Na tunapopeleka wagonjwa wetu kwa mfano kule Ocean Road, tunatumia ile ni taasisi ya umma. Kwa hiyo ninachokiomba ni tuongeze elimu kwa watu wenye ualbino na jumuiya nzima. Unajua jamii bado wapo ambao hawaelewi ualbino ni nini, hawaelewi watu wenye ualbino. Lakini ukikaa na mtu mwenye ualbino karibu ndio utamuelewa yeye ni nani, anakumbwa na changamoto zipi, umsaidie nini ili aweze kujikwamua kutoka kwenye hizo changamoto. Elimu, elimu, uelewa. Yani tuongeze uelewa kwenye jamii kuhusu ualbino na watu wenye ualbino kwa ujumla. Kwa sababu yani tuondoke kwenye ile dhana ya kwamba ualbino mtu anazaliwa kwenye mwenye ualbino kwa bahati mbaya au anazaliwa mwenye ualbino ni mkosi au fulani kamcheka fulani. Hapana, tujue hili ni swala la kibiolojia. Yani uwezi ukazaa mtoto mwenye ualbino kama wewe hujabeba kinasaba chenye ualbino. Na hasa wazazi wa kiume, niombe serikali itoe elimu zaidi. Wazazi wa kiume wamekuwa ni wazazi wa kuwakimbia watoto wenye ualbino wanapozaliwa kwenye familia zao, wakidhani yule mwanamke ndiye aliye mwenye ualbino au kachepuka, lakini kumbe yeye mwenyewe amebeba kinasaba chenye ualbino na mwanamke yule amebeba kinasaba chenye ualbino, ndio maana wamempata mtoto mwenye ualbino. Mmoja kati ya wazazi akiwa amebeba kinasaba, mwingine hajabeba, mtoto mwenye ualbino hawezi kupatikana. Kwa hiyo niwaombe wazazi, niombe serikali iweze kuelimisha jamii ili wazazi waelewe ya kwamba mtoto mwenye ualbino anapozaliwa ni zao la jamii hiyo, ni zao la hiyo familia, ni zao la hao wenza wawili. Lakini baada ya hapo tuwasaidie watoto wenye ualbino wasome. Elimu ndio msingi wa maisha. Tuwapeleke shule hawa watoto. Wapo wengine wa mtoto anafikisha miaka 12 hajaanza hata chekechea, kitu ambacho si sahihi. Niombe sana serikali, hasa ile idara inayoshughulika na makundi maalum, wahakikishe kwamba jamii haiwatengi hawa watoto, wapate haki yao ya msingi. Kuzaliwa kwao Tanzania si kwa makosa. Wamezaliwa hapa, ni haki yao kupata elimu kama mtoto mwingine yeyote anavyopata. Lakini kikubwa tuweke mazingira wezeshi. Kuna maandishi yale makubwa. Hawa watoto wenye albino wanazaliwa wana uoni hafifu, watengenezewe mazingira, na yameshaanza. Sio kwamba kuna baadhi ya shule mitihani yao ni tofauti na mitihani ya watoto wengine, yana maandishi yao ni makubwa, yanaonekana. Kwa hiyo tunaomba liende katika nchi nzima, yani palipo na mtoto mwenye albino ahakikishe kwamba huduma hiyo anaipata.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.